Yes, mtazamaji wa ZTV bado naendelea kukupatia update mbalimbali za kimichezo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi nakusihi tu kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali za kimichezo kutokea ZTV. Subscribe sasa, washa alama ya notification, lakini usisahau kulike, kucomment na kushare. Na timu ya Taifa Stars ipo kwa ajili ya kujiandaa na mashindano haya, imeweza kusafiri tayari mashindano ya AFCON 2025 na kikosi hicho kimeweza kusafiri, baadhi ya wachezaji wakiwa wameachwa, akiwa pamoja na Israel Mwenda, mwingine akiwa golikipa Aishi Manula. Hii imekaaje kwa upande wako? Unaona ni sahihi kipa bora kabisa Tanzania One Aishi Manula kuachwa kwenye kikosi hicho kuelekea kwenye mashindano haya ya AFCON ambayo ni mashindano makubwa kabisa ya kuwakilishwa kwa nchi yetu hii ya Tanzania? Na mchambuzi kutokea Crown FM Hans Rafael amedai kwamba Miguel Gamondi anaweza kumtumia Foba kuliko Yacouba kutokana na Yacouba mpira ambao anaocheza ama anaodaka haumridhishi sana kuliko ni golikipa Foba. Na hii yote imekaje kaje? Tumsikilize sasa Hans Rafael akichambua kwa kina kabisa kuhusiana na magolikipa hao walioweza kusafiri kwa ajili ya mashindano haya kabisa makubwa ya AFCON 2025. Subscribe sasa, washa alama ya notification. Hans.
Kwanza eneo la goalkeeper sisi ni eneo muhimu sana.
Ndio.
Kwa sababu kama tunahitaji kupata chochote kitu kwenye hizi mechi tatu za hatua ya makundi, tunahitaji defense yetu, goalkeeper wetu wawe kwenye ubora ambao hawajawahi kuwa nao kwenye maisha yao. Kwa sababu timu ambazo tuna compete nazo kwa maana ya Uganda, Nigeria, nadhani na Tunisia.
Nigeria Na Tunisia mechi ya mwisho.
Sisi ni underdog. Yaani sisi ni vibonde katika hizo timu zote tatu. Kwa possibly tunaweza kuwa tunashambuliwa sana. Tunahitaji kuwa na goalkeeper ambaye yuko stable, ana uwezo wa kufanya kazi ya tofauti kuhakikisha kwamba tunapata chochote kitu. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana. Lakini kwa Aishi Manula nina heshima kubwa sana na huyu golikipa. Nadhani hata juzi nilizungumza. Ni mmoja kati ya magolikipa ambao wamekuwepo kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 10 tumemuona. Ukiniambia nitaje shot stopper wawili kwenye ligi ya Tanzania wakiwa kwenye ubora wao, of course nitakwambia Djigui Diarra na Aishi Manula. Shot stopper. Yani michomo, ana uwezo wa kustop vizuri, ana uwezo wa kudive full stretch, fingertip, ana uwezo wa kusave kila kinachokuja mbele yake at his best. Nadhani unaweza ukakumbuka hata mechi ya kombe la shirikisho, zile mechi Simba wanacheza na ASEC Mimosas, sijui ilikuwa Champions League, anatoa penalty, anafanya saves nyingi, yuko kwenye ubora wake, ni golikipa wa daraja la juu. Lakini kiukweli lazima tukubaliane kwamba kwa sasa amerudi nyuma. Yaani ni golikipa ambaye game time yake imekuwa ni ndogo kutokana na matatizo ya kiafya, lakini pia tunajua yaliyomkuta Simba, migogoro ya hapa na pale. So psychologically anaweza kuwa anapambana kuweza kurudi, kuweza kukaa sawa. Tumemwona juzi akicheza mechi na nilikuja hapa nikamsifia. Nilitarajia kama yuko fit 100% mwalimu ampange kwenye mechi tough dhidi ya Simba, lakini bado mwalimu aliona no, naendelea kuwa na Foba. Kwa hiyo inawezekana pia hata yeye hajawa tayari kucheza mechi tough zaidi.
Labda mwalimu aliona huko ndo alikotoka, labda hizi mechi zetu za Simba, Yanga, Azam, kwamba labda huyu alitoka huko hii mechi.
Hapa, yule ni professional player. Yaani kitendo cha kutoka Simba haimzuie kucheza dhidi ya Simba. Tena hakutoka Simba kwa uzuri kama ambavyo maybe tunatarajia. Kwa hiyo alihitaji kuapprove watu wrong kwamba alideserve kuendelea kubaki Simba. So kama angepata nafasi inawezekana angetoa performance bora sana zaidi. Lakini bado mwalimu aliamini kwamba Foba ana deserve kuanza. Kwa hiyo kwa Aishi Manula nadhani ni sahihi kuweza kumwacha, pamoja na kwamba ana experience, lakini ni goalkeeper ambaye amekuwa. Nadhani ukiniuliza msimu huu performance ya msimu huu kati ya Foba na Yakubu, nitakwambia Foba is the best.
Niulize swali lako bwana.
Is the best.
Nakuuliza tu.
Kwa sababu unasikia Juma? Kwa sababu tunazungumza karibu mechi zote za shirikisho za Azam, Foba ndo amedaka. Yaani ukitaja mechi ya away dhidi ya Maniema, of course first half alifanya saves za kutosha, pamoja na kwamba alikuja kuconcede bao nadhani ilikuwa dakika 44 45, madefender walifanya makosa, lakini kabla ya hapo alikuwa ashafanya saves. Then rejea mechi ya Wydad Casablanca Zanzibar pale, Foba, Azam wanapoteza 1-0. Angalia performance yake ya first half, umeona? And then njoo rudi kwenye mechi tough dhidi ya Simba. Yaani ukiangalia zile mechi ngumu ambazo za maamuzi, Foba ndo amekuwa anapata nafasi yuko pale.
Last mechi ya mwisho ya Taifa Stars, mjadala ulikuwa unamhusu nani? Ile mechi ambayo tuliongoza 2-0 and then tukaja kufungwa goli 3. Makosa mawili ya wazi ya Yakubu. Of course tumekuwa tunazungumza na shida ya footwork, lakini siku ile alituonesha hata catching yake ina matatizo, kwa sababu goli la kwanza hakuna namna una concede kwa namna ile golikipa wa level kama ile pale.
Kwa kifupi, kabla sijauliza watu wengine, walioenda kwenye nani, kwenye AFCON ni wachezaji, ni makipa wa kawaida.
Yaani ni wa level ya kawaida, lakini ndo tuko nao sasa hivi. Ndio maana nakwambiaje, mimi sitoshangaa Gamondi akimwanzisha Foba kama golikipa namba 1, kwa sababu Yakubu bado hajawa na hizo muscles kwamba amecement ile nafasi kwamba ni undroppable.